Sasa majira ya saa 2 kasorobo eneo hili la Dar Free Market, kuna mama mmoja akiwa anatembea kutokea usawa wa Kenyatta akiwa anapandisha juu, aliporwa simu na vijana wawili waliokuwa na boxer nyeusi, na mama yule akawa anapiga kelele, lakini bahati nzuri kulikuwa na askari wetu walikuwa karibu sana, kwa sababu saa hizi tumeweka askari wa kiraia wakiwa na magari ya kiraia na pikipiki za kiraia, kwa sababu kuna vijana wa bodaboda wanasumbua wananchi maeneo haya pamoja na eneo la Coco Beach. Sasa askari wale walikuwa karibu. Baada ya kuona tukio hili, askari walianza kuifukuzia ile pikipiki. Mwendesha bodaboda akashtukia kwamba anakimbizwa na askari, akachukua pisto akawa anapiga risasi juu, hakuwa anawaelekeza askari. Haikupiga risasi juu maana yake ni kwamba anajitangazia kwamba yeye ni shujaa, kuwatisha askari kwamba wasimfikie. Lakini bahati nzuri sasa askari wetu wakampiga risasi na akadondoka kutoka kwenye pikipiki aliyokuwemo. Ile pikipiki ilivyodondoka, mwenzake yule alibahatika akakimbia, lakini kukimbia kwake alikuwa anakatiza katikati ya magari aliyokuwa anatembea. Kwa hiyo ikawa ngumu kwa askari wetu kufuatilia yule aliyekuwa anakimbia. Wakati huo huo wanafuatilia pisto ambayo ilikuwa imedondoka aliyokuwa nayo huyu mtuhumiwa. Bahati mbaya, kabla hata ya kuchukuliwa kutoka eneo la tukio, mtu huyu akawa amefariki dunia kama ambavyo mnamuona. Kwenye eneo la tukio hapa tumepata hiyo pisto moja aina ya Browning ambayo haina namba, lakini pia kama mnavyomuona amevaa jaketi la kijeshi. Hili linaonyesha kwamba ni mtu anataka kutishatisha tu kama ambavyo alikuwa anawatisha askari na pisto ile wakati anakaribia kukamatwa. Lakini pia tumekuta boxer moja nyeusi ambayo ina namba MC 502 CUE ambayo imekunjwa plate number. Yaani hao wahalifu wana ujanja wa kukunja plate number. Aidha anaweza kaweka plate number ya hovyo ama anaweza akaweka plate number ile ambayo ni genuine, lakini anaikunja kiasi kwamba hata akifanya tukio huwezi ukasoma zile namba zake. Kwa hiyo tunaendelea kumfuatilia yule mwenzake ambaye amekimbia, lakini pia kwa kuwa pia tumepata simu yake, tutafuatilia watu wanaowasiliana nao na tutabaini na mtandao wake mwingine. Bahati nzuri ni mhalifu mzoefu, kwa sababu amebainika kwa jina moja anaitwa Muba, kwamba ni mhalifu ambaye tulikuwa tunamtafuta siku nyingi, ametokea Chamazi. Tunaendelea kufuatilia mtandao yake kuhakikisha kwamba wote ambao walikuwa wanahusiana naye na yule ambaye ametukimbia tunawatia mbaroni. Nitoe onyo tu kwa vijana. Kuna vijana wanazunguka wanasumbua watu, wananyang'anya kina mama mikoba, lakini pia wananyang'anya simu. Hiki ndicho ambacho watakutana nacho. Hatuko radhi kuvumilia vitendo hivi vya hawa vijana. Wanapora watu simu zao, wanapora kina mama mikoba. Ukifanya uporaji sasa hivi jinsi tulivyojipanga, tutakukamata. Na ukikamata, kama ukijifana unaleta majibu kama haya aliyokuwa anataka kuleta huyu, tutakujibu kama ulivyokuja. Nawashukuru sana.